Busia.
Wavuvi na wahudumu wa baharini katika eneo la Shimoni, kaunti ya Kwale, wanasema kutoka kubuniwa kwa Wizara ya Uchumi wa Bahari na Maziwa, sekta hiyo imepiga hatua kubwa kiuchumi. Wanasema mabadiliko yaliyotekelezwa na serikali kupitia wizara hiyo yamewezesha wanaotegemea sekta ya uvuvi kupata mafunzo na vifaa vya kutekeleza kazi zao kwa njia za kisasa zinazotolewa mapato zaidi. Aidha, wamemtaka Rais William Ruto kufanya uamuzi wa kumrejesha Salim Mvurya katika wizara hiyo kama alivyofanya na Wizara ya Usalama, Mazingira na Ardhi na Ulinzi.
Tunao nafasi ya kusema kwamba serikali itaweza kuboreka zaidi kwa masuala ya kivuvi, itapata uchumi zaidi na itapata foreign exchange ya kutosha kwa sababu ya uvuvi, kama vile tunavyoona kwamba raia sasa hivi kuna vile wameboreka kwa ile kidogo walichopata kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika na kufanywa na Bwana Mvurya. Tunaomba ya kwamba akiwezeshwa, akipewa hii nafasi ambayo ndio jukumu letu tunalolitaka, ili apewe hii nafasi aweze kuboresha zaidi na tuweze kwenda mbele ili tuweze kunufaika sisi kama wanajamii.
Limekuwa ni pigo kwetu. Kwa hivyo twakuomba Mheshimiwa Mvurya umrudishe katika wizara yake. Ana viegezo vizuri tu katika eneo hili letu. Kiegezo cha kwanza, si mkabila, hana ubaguzi wa rangi, hana ubaguzi wa utu, ni mtu mnyenyekevu, ni muunganishaji wa Wakenya na jamii pamoja.
Huu wizara anautendea kazi kwa haki, maana hata sisi kwetu huku Kwale County uvuvi na bahari zetu ziko huku na tunategemea uvuvi, na sasa hivi bahari uvuvi umeboreshwa, na sisi kama Wakwale tunauza samaki, samaki wako kwa wengi, tunapata samaki na samaki pia wanasafirishwa. Ni kwamba pia nini, biashara ya samaki pia inainua nchi, nchi pia inapata nini, faida.
Naam, baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni kidogo.